Imejaa na imani nyingi, nyingine za halali, nyingine haramu. Inachanganya sana, lakini ndo hivyo. Licha ya yote, yupo Mungu wa kweli.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Sorry, Mr. David nimemkuta?
David ametoka. Hayupo.
Nimejaribu kumpigia simu zake sijampata.
Hapatikani. Mbona hapatikana? Hebu kuja nijaribu kumpigia.
Anyway,
Au basi.
Akija mimi nafanya kazi pamoja na Mr. David.
Ah, fanya kazi mwenzie.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Akija David, mwambie anitafute.
Okay.
Ndio.
Ni sawa, akija nitamwambia nani anamtafuta.
Mwambie anatafutwa na Adija.
Adija.
Yeah.
Basi sawa, nitamwambia.
Okay, sawa.
Karibu sana.
Hivi ni kwa nini unapenda kunifuatilia?
Upuuzi wako ndio unafanya mimi nikufuatilie. Ni kwa nini unataka kusababisha ajali barabarani? Yule mtu amekukosea nini?
Sasa wewe inakuhusu nini?
Inanihusu kwa sababu yule mtu hajakukosea na unaofanya ni uonevu.
Sikia. Naomba usiingie kwenye anga zangu. Naomba ujali maisha yako. Nitakuonyesha upande wangu wa pili.
Hauna cha kunifanya.
Mkuu, tumeshauriana na mke wangu. Nimeona mimi nijitoe kwenye hiki chama chetu kwa sababu kuna mambo mengi sana nimefikiria huko mbeleni yanaweza asiwe mazuri. Kama ni umaskini, anasema ni heri kula ugali dagaa kwenye amani kuliko kula wali nyama kwenye vita. Kwa hiyo tumejadili na mke wangu, nimeazimia nije nikupe taarifa, utakuja kunifikishia na mimi kwa wengine.
Mr. Kendrick, kwa nini umeamua kufanya maamuzi ya hivyo? Je, uhofii maisha yako? Uhofii uhai? Hujui kwamba utakufa?
Siwezi kufa. Fikia hapa nimeamua kujitoa, maana yake ninajua kinga, najua ni namna gani nitaweza kujilinda na hilo. Si ndio hivyo mke wangu?
Ni kweli Kendrick.
Shem, huyu ni rafiki yangu sana na sitaki kumpoteza na sitaki kusikia Mr. Kendrick amefariki. Sisi hata mimi natamani sana kutoka, lakini siwezi kwa sababu ya viapo. Kiapo cha kule ukitoka unafilisika, baada ya hapo unakufa.
Unaogopa kufa? Shemeji.
Naam Shem.
Mimi sioni umuhimu wa wewe kuendelea kuwa huko. Ushauri wangu ni bora uondoke mapema tu, kwa sababu hiyo sio sehemu salama.
Wale wanaua kabisa, na tumeshuhudia watu kibao wanakufa. Kendrick mwenyewe anajua. Hebu naomba kama unampenda kweli mume wako, mruhusu tu aendelee na kile chama. Kufa.
Naona Kendrick atakuwa mfano kwako. Usikae hata siku moja ukafikiria kwamba utakuja kumzika Kendrick kwa sababu ametoka kwenye chama. Never.
Basi kama kuna kinga yoyote unisaidie shemeji yangu na mimi nitoke.
Siku utakao kuwa tayari na ukauvua uoga wako, naomba unitafute tuongee.
Sawa shemu, nimekuelewa.
Sawa, sisi tukuache. Ujumbe niliokuwa nimekuletea ndio huo, naamini umefika.
Shemeji yako yumo ndani.
Hapana, kuna sehemu nampitisha shopping kidogo. Unaona Akapendeze kidogo na mke wangu.
Akapendeza.
Yule rafiki yangu namhurumia sana. Tamsaidiaje na yeye aweze kujitoa kwenye huu mtandao?
Kendrick, kuhusu hilo mimi siwezi nikajua. Unajua, kwa sababu kila mtu ana maono yake, ana maamuzi yake. Pengine yeye lile ni chaguo lake kuwa pale. Unakumbuka kitu alichokwambia bibi? Au wakati nakupa maelekezo mwanzo, unakumbuka nilisema nini?
Lakini rafiki yangu tumetoka naye mbali sana.
Haijalishi umetoka naye mbali. Yeye ndiye alikusababisha wewe ukose amani. Ninachotaka ni wewe uwe salama. Achana mambo ya rafiki yako, yeye atapambana mwenyewe na hali zake. Sina uwezo wa kumsaidia mimi. Apambane ajue ni jinsi gani atatoka kule.
Lakini mke wangu namaanisha wale watu sio watu wazuri hata kidogo.
Kendrick, kwa mimi nifanye nini? Utoke naye mbali, awe rafiki yako, awe sijui nani yako, jamaa yako, hiyo mimi sio kazi yangu. Si unaelewa vizuri? Sipo kwa ajili ya kutoa misaada. Kwa naomba tuelewane.
Kwani wewe huna huruma? Hivi unaweza ukaishi bila marafiki?
Nakuonea huruma sana kwa sababu wewe mwenyewe bado hujajinasua huko. Bado unataka kutoa misaada kwa watu wengine. Haya, una nguvu gani wewe?
Basi sawa.
Yaani wewe mwenyewe bado hata hujaokoka kwenye hilo, lakini bado unampambania rafiki yako. Uko serious na unachokifanya kweli wewe?
Ah, mke wangu, yalikuwa ni maoni tu. Kuna watu hivi, unaelewa maana ya urafiki? Yule ni zaidi, ni mtu tumetoka mbali.
Mmetoka mbali na maana bado unahitaji kurudi kwenye chama chenu, sio?
Yaani maana yangu ni kutaka tumsaidie,
Basi tufanye yameisha. Sitoi msaada mimi kwa watu kama hao.
lakini wanaweza kumuua. Wale watu hawana masiara.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Ah, yalikuwa ni maombi tu.
Naona umeamua kuvuka mipaka. Umenifuata mpaka nyumbani. Unataka nini?
Ni hivyo wewe. Mimi na bora tujamalizana. Nitakuua.
Sio rahisi kama unavyodhani. Huna cha kunifanya. Na kwa kuwa umeamua kuja humu kwenye nyumba yangu, tuko ukiwa maiti. Nitakuonyesha kuwa mimi ni nani.
Yaani sio uoga. Yaani mimi nikiwa na wewe sasa hivi najiamini.
Sasa najiamini mimi ni pole.
Ni poli, lakini unajua watu wote unaoona mjini pale wote wametokea huku, sema wanaogopa kusema. Na unaona hata wale mastaa wakubwa, lakini walikuwa kijijini kwao.
Okay. Vipi? Unakumbuka lakini nilichokuelekeza?
Yaani hivyo ulivyonifundisha. Yaani sasa hapa natakiwa nifanye mara ngapi? Yaani nikifanya hivi, umesema naenda hivi, naenda hivi, alafu nashuka nashuka mara mara hivi eti.
Sawa.
Au
Bwana, mbona kila muda nakuwa nakuelekeza kitu kimoja?
sasa hapo sasa haya nakumbuka sasa. Ulisema kuna ile ya hivi.
Nimekwambia unapofanya hivyo, huu mkono unakuwa juu zaidi. Huu unakuwa hapa chini yake. Haya.
Hivi. Ehe. Alafu unaanza unaenda unaenda sasa unaenda unaenda unashuka unashuka. Ah. Kisa.
Sasa ubadilike, wewe unalala hapo.
Ah, sasa sinataka nibadilike na mimi niwe nyoka.
Utabadilika bwana taratibu. Wewe huko serious.
Ila mpenzi wangu mimi naona kama huko sawa leo.
Siku ukiwa serious.
Haki ya Mungu. Yaani wewe unanifundisha kwa ukali wakati unajua mimi mwanafunzi.
Hamna, sio nimefundisha mara nyingi kule.
Sasa mbona sibadiliki?
Alafu mbona unaharakia sana ubadilike? Kuna shida gani?
Na haraka nataka nikawasumbue wale.
Unataka kunisaliti?
Hapana.
Mimi nakupenda sana, siwezi kukusaliti. Sana sana nilikuwa nataka tu nikawasumbue wale. Yaani nikishajua mimi nataka chwa chwa, hapo hapo tu nabadilika na kuwa nyoka. Hivi si nikiwa nyoka na uwezo wa kukimbia kwa speed?
Okay, basi nitakuja nikufundishe tena kesho. Maana hapa tulipofika ni kwenye himaya ya bibi na mimi siwezi kufanya kitu chochote.
Yale mamtu ni mamtu mabaya, mke wangu. Unajua nikiwa na uwezo huo ni rahisi kuyazidi. Maana nawaza nirudi tena kuwa maskini. Yaani hapa sirudishi cha pesa. Yaani nikishapata huu ujuzi tu mimi nakuwa ngangari sasa na mimi naanza kuwasumbua.
Unanibadilikia na mimi.
Nawabadilikia wale, sio wewe. Yaani wewe sasa ndo mtu ambaye nitaishi na wewe.
Leo nije nikufundishe vitu uanze kunisaliti.
Siwezi mke wangu. Yaani hapa kwanza kabisa natamani kupasha. Na kama ni kesho tena kurudi kwenye himaya ya bibi ya kazi gani? Mimi nitakupeleka hata Tarangire, hata Serengeti. Kikubwa ni pori tu.
Umeanza.
Hey.
Twende.
Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, God's great. Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Yeye ndiye mkuu wa yote, anaweza kukufanya fanya chochote, si chochote. Yeye ndiye mkuu wa yote. Oh. Yeye ndo Mungu wa yote, wanyama, binadamu. Yeye ndo Mungu alo hai. Oh, eh. Yeye ndo Mungu wa miungu ulimwenguni na vyote. Yeye ndo Mungu alo hai, alo hai. Ninasema kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu, maana ndiye muumba wa vyote tuvionavyo. Hapana, usiabudu miungu utakufuru, maana yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu. Unapopumua ni yeye, yeye unavyoishi.
Mr. Kendrick, umeamua kutusaliti na kutukimbia. Tunaomba urudishe mali zetu.
Madam, kama nilivyowaambia toka mwanzo, mimi niko tayari kuwarudishia mali zenu zote. Kikubwa mniachie uhai wangu. Kama niliandikiwa kupata nitapata tu.
Usipozingatia hilo, tutakunyang'anya mali zetu na utauawa.
Kama nilivyosema toka mwanzo, kikubwa tu mniachie uhai wangu. Kama niliandikiwa kupata nitapata tu. Siwezi kabisa, siwezi.
Uko sahihi. Mali tutazichukua kwa nguvu, lakini pia utauawa.
Eti nitauawa.
Nimekusikia kila kitu mume wangu, na hii ni wazi kwamba umeamua kubadilika kabisa.
Mke wangu, mimi sio msanii.
Na hata mwanangu sitegemea awe msanii. Mimi nataka vitu vilivyonyoka, yaani ukweli ukweli. Nilikuahidi na ndivyo itakavyokuwa, iwe leo, kesho na hata milele. Siwezi kurudia huu saka.
Asante sana kipenzi, nimefurahi.
Eti wataniua. Yaani wanafikiri mimi ndo yule wa kipindi kile. Siwaogopi wala nini.
Wow. Nimependa ujasiri wako mume wangu.
Tulale mke wangu.
Usiku mwema.
Kwa nini unapenda sana kuingilia anga zangu?
Naomba unisamehe sana Malkia.
Umekuwa kikwazo sana kila ninapohitaji damu.
Naomba unisamehe.
We bado mtoto mdogo sana kupambana na mimi.
Naomba radhi Malkia, na kuahidi kuwa haitojirudia tena.
Nikikuvuta kwa mara ya pili hapa nitakuua. Unaweza kwenda.
Nashukuru sana Malkia.